بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nukazi wetu wa tafsir al-Quran al-Karim ndarsa da 41 ama ni ashar ya 41 ama nukazi wa 41 biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala kaneva nachijalia ukazi wetu jero wa 41 na chikongere Suratun Nisa aya 128 na chuigale paka ambaye kwamba tafsiri yetu ya jero aya 140 ambaye kwamba isila sura ino tu mgati mwake na ukazi wetu insha Allah taala nuhereaho. Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu na chimdani katika ambaye kwamba masala ya kuishi ambaye kwamba mgati mwavere na tabia za nyumba ambaye kwamba yuvanta kuda kuishi nyumba imwenga waidi wasolane kaneva mgati mwao kunapatikana ambaye kwamba yumwenga wake ama mgosiba ambaye kwamba kaneva mwanaichi cha Kiislamu anapatikana kuhinda ama kwefutula kunyuma chisimira masala yayo na jeronaho insha Allahu taala na chisimire katika masala ya wagosi wasoire wavere ambaye kwamba wavere wao hakuwa haki zao na masala insha Allahu taala na chika ile jero na mnambeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigausi waja wafahame ambaye kwamba wakuelewe dini ya Kiislamu lena dini ya haki sana kabisa na lazima dini yetu chielewe chifahame agambavi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu tunauya kunyuma katika aya 127 katika sura An-Nisa amgamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wayastaftunaka Muhammad na wakuze suali fi nisai ay fi sha'ni nisai, katika hali ya wavere wa kuishi nao ambaye kwamba na wakuze chaishi nao vi. Qul Muhammad alayhi salatu wassalam wagambe Allahu Mwenyezi Mungu yuftikum na mwikeni ye wazi. Majibu yake Allah tabaraka wa taala na mwikeni ye. Qul Muhammad wagambe Allahu Mwenyezi Mungu yuftikum fihinna, mndani mwavere ambaye kwamba hali yake mkwa mtumike nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwikeni ye wazi. Wama chi ambaye kwamba yutula mkusomerwa alaikum emiri yenyu fil kitabi katika kitabu mndani mwake nao wavere vamkuda kuishi nao ambaye kwamba na mgambiro kitabu chimwikeni wazi. Fi yataman nisai, katika ambaye kwamba mayatima ya wavere mkuishi nao. Marka hana tabia kunyuma chijingire mwanzo sura ya kaidi katika Suratun Nisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chigamba kwamba wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa ruba'. Na kuna tabia ambayo kwamba ya ujahilia mwanachiche Muislamu kaneva chichake anafa na kuna watu nakatumikira vino Warabu zemenizo kaneva kuna mwana wachichake mdodo chake naye kafa ambaye kwa mwana huyo na kasizwa mali nchi chake mwana huyo ambaye kwamba na mali yake na akamdahala mwana huyo ambaye kwamba mdahala kanema ni mwana kudaha kumsola naye ambaye kwamba amsole mwenye amzuia kwake ambaye kwamba mgosi mtu asiye kumtogora msole liana kaneva mvere huyo anafa mali yake apate kuidahala. Kwa hivyo mara kwanza ni mila inasako hiyo ama naho nakatena mwana chichona kaneva hakumuga kumsola ama ni mvere hakudaha kumsola nakamdahala mali yake nake itozai ambaye kwamba kumtoza kuidahala baadaye yake mgosi neze ambaye kwamba akunga kumsola mwana chicho huyo meheri yo mwana chicho nakisola yeye meheri ya mwana chicho nakisola yeye yunamkorisha ama yunakamtunza mwana chiche. Marka hukumu hiyo marka masahaba wamuza Mtume Muhammad alayhi salam marka aino hukumu yake hakunyuma inshallah taala. Marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wayastaftunaka Muhammad na wakuze suali Fi nisai ay fi sha'ni nisai, katika hali ya wavere. Qul Muhammad alayhi salatu wassalam wagambe, Allahu yuftikum fihinna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fatwa yake ambaye katika wavere hivyo mkuda kuishi na Mungu namgambirini yeye. Wama nachi ambaye kwamba yutula mkusomerwa alaikum emiri yenyu fil kitabi, katika kitabu cha mkusomera nacho ambaye kwamba nachimgambiri nicho cha ambaye kwamba wavere vankuda kutumika nao. Fi yataman nisai, katika ambaye kwamba yatima ya wavere, allati wavere ao la tutunahunna, ambaye kwamba hamkuwenka male machi ya kutiba waandikirwa lahunna wao wehigwe katika mali ya weda hali wehigwe hamkuwenka mwatoza meherina ambaye kwamba hamkuwenka mzitoza marka hukumu ya nini sasa marka. Tayib, watarghabuna mwatogola mawaverao antankihuhunna, ambaye kwamba mwafunge ndoa mwasole wo ambaye kwamba yeye mwana chako mdodo ichake kafa kama za mali na akamsola na mali yake yose na kaishi na yeye amena hakunga na kumwinga meheri yake meheri na kaitoza yunga yeye na unga macho ambaye kwamba msole. Tayib, walmustad'afina wajama dhaifu minal wildani, katika wazana wa ichurume naho wona ambaye kwamba mali na akawe kama kwa sababu gani zemeni za kunyuma ambaye kwamba Warabu nana ambaye kwamba sifa za ujahilia mali ino ambaye kwamba mwana kaneva mwana kerekwa ambaye kwamba niyo chake kafa chakaneva kafa kajika ambaye kwamba aboboza yake kaneva weyaho na wantu wajima dahali nekenkigwa wantu wajima ambaye kwamba kudaha kukwita kwenkondo akadagaltime ama saghiri mdodo soma ama mwana hebaliki kaneva chake kafa kasamali mali akagadishwa liana ambaye kwamba habure mukwita nkondo wala habure mukushegea mali nekenkigwa jo mtu mjima ambaye kwamba ambaye abariki ambaye akutuma kila mahali amejenezi nguvu akudaha kudasiza haki zake. Kuna kunywa Mwenyezi Mungu ateremsha agamba kwamba ar-rijalu nasibu mimma taraka alwalidan wal aqrabun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajamanya ambaye kwamba upande katika ambaye wa mali pangigwe ambaye kwamba katika upande Allah tabaraka wa ta'ala jamanya ina mali ambaye kwamba wapangirwe wagosi ambaye kwamba na wavere. Tayib, kila mtu ambaye kwamba higwa haki yake ikiwa wazi kwani vikiwa wazi. Tayib, marka wal mustad'afina min alwildani, wajama dhaifu katika waza dododo wa barbaro nao wona ambaye kwamba namka wenga mali namka alemera kwa sababu habaliki mali. Tayib, wayamurukum nungu ambaye kwamba ama amrishani wa antaqumu ambaye kwamba muachimaire liliyatama mayatima muachimaire bilqisti kwa uadilifu, haki ambaye kwamba mwenge ambaye kwamba kwa uadilifu. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wakati kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba waunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa antaqumu liliyatama bilqisti, ambaye Mwenyezi Mungu kama amrishani ambaye kwamba muachimaire mayatima ambaye kwa uadilifu. Wama chi yatafa'al namjamanya min khairin cha khairi, fa inna Allah Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana ni yuja bihi icho mjamanya ambaye kwa khairi yo aliman kachimanya. Tayib, Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu marka ashari yetu ya jero marka niyo chikaire jero biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achigamba mambo kwamba wa inimra'atun mvere kaneva mvere nagaluka khafat ambaye kwamba ogoha min ba'liha amogoha mgosiwe nushuzan ambaye kwamba mgosi amogoha mgosi kapatikana sifa ambaye kwamba za kwefutura futula ama za kwevimbiza vimbiza ambaye kuinura kulanga. Tayib, au amaigu ambaye kwamba i'radan ambaye mgosi kaanza mbwani kuhutuka hutuka kumkanda mgongo umvere mosazi ama katakalonga na mvere yake ambaye kwamba amhutuira uso ama hakumwinga uso edimale. Fala junaha mnungagamba sidembi male alayhima memiri yao an yusliha wajamanye suluhu ambaye kwamba wasuluhishe jambo lao. Tayib, bainahuma mgatima wajamanye suluhu sidembi male sulhan ambaye wajamanye suluhu wasulhu suluhu yo ambaye kwamba khairu ni mbuli khairi sana kabisa wajamanye maslaha ndio ivane ni khairi sana kabisa. Kwa sababu gani? Wa uhdhiratil anfusu ambaye kwamba nafsi dhihadhirishwa ashuha ambaye kwamba na ubakhili nafsi ambaye kwamba zilunganishwa na ubakhili. Wa in tuhsinu kaneva mnaja wa in tuhsinu kaneva mnaja manyowedi Watattaqu, mnogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana ni yuja bima chiya ta'maluna mkujamanya, khabira, mnungu ambaye kwamba kachimanya. Aino ambaye kwamba sababu nuzuli yake isera asahaba yumwe katika miongoni ya masahaba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ni asahaba ambaye kwamba apatikane sifa kasola mvere wake hamasi zanana ilaki kwamba hakutumika naye ambaye kwamba na vedi male mwanachicha Mungu mgosi, lakini kwamba mgosi hakumungo mvere male. Aino isera sababu nuzuli yake isera hiyo. Aisha radhiallahu anha warallah atimama ambaye kwa sababu nuzulu ndu yena agamba kwamba Sauda ambaye kwamba wakati agoke mrumji mazeheke kaona mbani kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama namwase namba sa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam namgamba ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao na ambaye kwamba mie sizeheka kidogo, na ambaye kwamba naona kidogo siku zimbili kama kunika hata ambaye kwamba hukununga, bal mie nangoka wavere wako katika mwavere wako sononase nonga paka hata ambaye kwamba kiyama ngagaluke katika mwavere wako ambaye kwamba ahlul janna, bal nonga mbwani hata haki yangu na koli yangu mie mwike Aisha radhiallahu anha radha. Aisha ni mwana mdodo toka yangu mie hata mwike Aisha ambaye kwamba nirizirizika makansuluhu sononase nangaluke to katika wavere wako. Maka sababu nuzuli na ambaye kwamba Aisha pia itil mama agambisera Sauda, lakini sababu nuzuli ambaye kwamba kutama kwamba iyuko katika aya hiyo. Marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu hanachigambira masala kunyuma chijinga masala kaneva mwanachiche ambaye kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, chizungumza kunyuma sana kabisa. Allah tabaraka wa Ta'ala kachigamba mahali mwanachiche kaneva mnamona ambaye kwamba nushuzan kaanza kuhinda mpula kwefutula kwekibrisha, muwadieni faiduhunna ambaye kwamba muwadieni mkheni mawazo mkheni mafundo muwadieni. Kaneva mnamona mumwadia bado ambaye kwamba gogi na kiwili yake bado chichimale. Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu kachigamba ambaye kwamba msameni mausazi katika mgati mwe nyumba ambaye kwa wala mahali ya kugona sono mwihetoka yose ambaye kwamba mdumu raha. Kaneva naona ambaye kwamba jambo lakali na kujamanya fiili yona ambaye kuijamanya bado echachi male bosi yake hiyo. Mwenyezi Mungu kachonyesha ambaye kwamba fadribuhunna, watoeni kutoa kwa marka vera kutoigwa toigwa hai kutoigwa marka na chuwe katika fiili ya Mtume Muhammad alayhi salam ama kauli ya Mtume Muhammad alayhi salam. Mtume agambire kwamba wavere watoeni kaneva mnaona alama kama hizo kutoigwa huko Mtume Muhammad kauli agamba kwamba watoe na amama ama mtoe na ngofia, lakini sio kwamba mtoa mauso. Mauso mwanachiche Muislamu mamnuu ambaye kwamba asikutoigwa, lianna mwanachiche urembo wake ni kwa uso. Marka atoigwe kwa uso ni mamnuu, sheria ya Kiislamu ilemera sana kabisa. Marka atoigwa hai marka atoigwa na mbwani, hakutegwa na chuma cha kwaranta wala hakutegwa ngoda wala hakutegwa panga wala hakutegwa ambaye kwamba na mpira, atoigwa ambaye kwamba na amama ama atoigwa ambaye kwamba na ngofia ama na nguo. Tayib, na wakati ukamtoa suna mtu mauso ambaye kwamba sheria ni vitilmame ama dini ni vikulonga. Tayib, masala ambaye kwamba ni masala ya mvere kaneva anapata sifa kama hizo kwa futula futula ama kuhinda hinda mpula ajatumikira kama hali kama hiyo kwani longire. Tayib, haluse kaneva mvere mgosiba ambaye kwamba ni akumka hata mvereba ama mgosiba nianza kuhinda mpula ye na ngwa toigwe ongwa samiro usazi malewa atoigwa naye malewa, lakini wadi marba wadi wiya, lakini kwamba kusamigwa usazi hiyo na kutoigwa mgosi atoigwe sheria ya Kiislamu hailongire male. Lakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachikia hano en kaneva mwanachicha kogoha mgosiwe ambaye kwamba akamona sifa ambaye kwamba za kwenu la kulanga mgosi efutula akalongwa na ambaye kwamba hakuiva mwachi akamtanga ambaye kwamba hata kamtanga kwa mbazi mgosi akuitika hakushughulika na hana mbwani, lazima mwanachicha jamanye suluhu. Suluhu mbwani marka ulama mufassirin wa tafsiri nyingi nyingi sana kabisa wagamba ambaye kwamba ajamanye suluhu na suluhu ya marka jamanye Sauda radhiallahu anha radha toka yake ambaye kwamba izunguluse kwa Aisha radhiallahu anha radha. Sauda na ni miongoni wa mvera Mtume Muhammad alayhi salam ibn Zam'a ambaye kwamba na kitangwa Sauda binti ibn Zam'a na Mtume Muhammad ambaye kwamba anaonekana katika kwa ukolo ambaye babaza wanaonekana. Tayib, Allah tabaraka wa taala Marka na ajamanye suluhu mwanechiche suluhu ya jamanya vi marka chigamu wakunyuma chisimira na wadiwe na samiro usazi na toigwe ama na kwitangwe nduguye na nduguye mwana churume na wajamanye suluhu ambaye kwamba na wazungumze kaneva nao na khilafu iko mwana churume na alonge na inazimika na somaha na wapangwe hiyo yadumu magwani magwani haki. Tayib. Lakini kama mwana chiche ambaye kwamba niye akahatwe mgosi akatayo mvere wala hakuna kumwasa wala hakuna kumhoidira katika kole kumwinka wala hakuna kumdaga. Marka sheria Kiislamu akiona ikapia ikawazi ambaye kwamba ivakunga kutumikirwa macho ivakunga kujamanya dini ikawazi. Suluhu ambaye kwamba kuna kujamanya mwanache mgosi na munga hakunga kumneka mgosi na kumdaga mvere ama toka bako mwinga ama ambaye kwamba mwanachiche ambaye kwamba katocha kurahisa na mgosiwe ama siwe na mgosi ambaye kwamba mgosi akumwinga hata nafasi mwanachiche ambaye kwamba chance male. And ulama fasira kama ambaye kwamba mwanachiche ongwa jamanye suluhu yeyo hata kaneva bili ye nyumba na ni nkulu amgamba rubwangawe hata kaneva bili kutogera kwa sababu ina ambaye kwamba ukundirifira ambaye kunyusukira bal hata ambaye kwamba bili domule hata bili ambaye kwamba idomule hata kava noka ni nkamboko ntatu ni nkamboko na 50 ama ni nkambokolo. Tayib. En kaneva nyumba ino kwikana ngali naho nikera nyumba rakhisi ambaye kwamba nkuda kuishimio ambaye kwamba nsekuhala hagati yako lakini kana nyumba rakhisi. Tayib. Ajamanye suluhu marka vintu vya na kenkigwa kama bilia kanimba kolo marka inkigwa mbwani 50 ama gambi ni 50 sirizika marka suluhu kujamanya kama Sauda vya jamanya ambaye kwamba toka yake kaizunguza kwa Aisha lana gamba Aisha ni katika wavere wako watogole Mtume Muhammad marka minamina ambaye kwamba ni mvere wako na misizehe kai mtu mjima naona kama ngonase kwa hivyo marka naona nagamoni visononase hata toka yangu mimi sononi ngemi mke Aisha ni mwana marka suluha jamanya marka Sauda marka niyo marka mverna kaivana masifa kama hizo mgosiwe za kwefutula mgoza makumkahata mvere lazima tukujamanya suluhu. Suluhu ni mbuli akhiri sana kabisa wakoshane ama watukanane wafalagadeane ama humayane ni mbuli hiye sana kabisa. Taib. Wa in imra'atun mverekane vanagaluka khafat ambaye kwamba mogoha min ba'liha mgosiwe maka ba'li ni mgosi amsoire nushuzan amogoha mgosi kwa kunyura kulanga yani mgosi kaanza kufutuka kwefutula kwenura kulanga ambaye kwamba mwajishena ambaye kwamba shida yake damba ambaye kwamba hakuzitekeleza male. Taib. Au amaigwa ambaye kwamba i'radan ambaye kwamba amkanda mgongo ba ama mhutukira uso ama mhutukira uso ama mkanda mgongo ama hakumjali male. Taib. Fala junaha siddan bimale alayhima mnangamao an yusliha wajamanye suluhu wajamanye maslaha. Taib. Bainahuma an yusliha bainahuma mgatima wajamanye maslaha siddan bimale sulhan wajamanye maslaha ya suluhu wasulhu ambaye kwamba suluhu yoyo khairu ni mbuli ya khairi sana kabisa. Taib. Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu baada kuchizungumza kajika achigamba kwamba wa uhdhirat ambaye kwamba zihadhirishwa ama zikutanishwa al-anfusu nafs ambaye kwamba izinyoyo. Taib. Ashuha zikutanishwa ambaye kwamba no bakhili. Mara kwanza ubakhili na nafsi ya binadamu mara kwanza zipatanishwa liana pata uko bakhili. Kaneva mgosa ukambakhili ama ibili na kaladha ambaye uwe na kunyuma mwanishe kanza ambaye kwamba kumhindira mpula ama hakumjali hana mbwani lazima mwanichishe masharti yake ikiye kunyuma bili yake na kaikambokolo ihunguzi. Tayib. Liana nafsi ihadhirishwa no bakhili nafsi ilunganishwa no bakhili marba bakhili ambaye kwamba na nafsi ambaye kwamba ihale male. Tayib. Wa in tuhsinu kaneva najamanya vedi Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wa in tuhsinu ay tafsiri ambaye kwamba agama mwanaichi haki yake ambaye kwamba yake kaneva anaisameha anile kanamga mate haki yangu sikwasi zanda ambaye kwamba ngoke mvera kwa anachisha mwenga tu ambaye kwamba itafsiri hivyo marka rahimahullahu ta'ala na hadise na mufassir mkali na mkali sana kabisa. Wa in tuhsinu kaneva mnajamanya vedi yumangawe nyo marka rajamanya vedi icho akudai haki ya mnyambe kwamba no amnyamsameha maka watattaqu no mwaguha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna Allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana ni yuja bimachia ta'maluna marka mkujamanya khabira mnongo achiona. Tayib. Walan tastati'u marka hamda hemale an ta'dilu ambaye kwamba mjamanyo adilifu Baina nisai mgati mwa wavere mwasoire mgati mwake hamda hemale kuja manyo uadilifu. Tayib, walau harastum mkaunga iva mkunga dadalani ama hizikani tatamalani wavere waidi muwasoire ama watatu muwasoire mkuishi nao hamda he kwa jamii uadilifu male. Tayib, marka simanya hamda he kwa jamii uadilifu male na mgonera upande umwe ngasimanya mnungu nivako chilonga marka miyemanyize marka namdigani fala tamilu sono marka mhogo toke ambaye kwamba kulla almaili upande umwenga sono mhogo toke kwa upande umwenga peke yake. Tayib, fala tamilu marka sono mhogo toke ama sono mpaguke kulla almaili ambaye kwamba kwa kupaguka ambaye kwamba kwa wingi fatadharuha ambaye kwamba mumneke huyo ambaye kwamba wakaidi kalmuallaqati kama mvera afungigwa kunemezwa nemezwa hana mgusi ambaye kwamba wala hakudagwa wala ambaye kwamba hakusoligwa. Wa in tuslihu kadeva mnajamanya maslaha watattaqu mnamogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna Allaha Mwenyezi Mungu kana ni yuja ambaye kwamba ghafuran Mungu ni msamiha madhambi mengi na mengi sana kabisa, rahiman Mwenyezi Mungu ni mwenye mbazi nyingi na nyingi sana kabisa. Wa in yatafarraqa kaneva mnapangana naho yughni Allahu Mungu ambaye kwamba namtosheni kullan min sa'atihi ka kila moja wenyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba namtoshe katika ambaye kwamba arzaki yake. Wa kana Allahu Mungu ni yuja ambaye kwamba wasi'a Mungu ni mnyangalamu arzaki yake na mnyangalamu sana kabisa. Hakiman Mwenyezi Mungu ni yuja mwenye kumamula kwedio mamuli yake ni edi sana kabisa. Tayib, Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu aina ambaye kwamba ni aya hiyo kuzungumza katika ambaye kwamba wagosi en wakusola wavere waidi ina ambaye kwamba Mwenyezi Mungu akachigamba wavere hamdahe kwa jamii waadilifu male mkaunga kaunga dadalani lakini mgati mwa wavere waadilifu amde kuja manyamale. Uadilifu kulongwa aho Mwenyezi Mungu kuchigambira ni uadilifu ambaye kwamba katika fil qalbi kwa moyo, ni uadilifu ambaye kwamba kwa moyo kwa kupenda mvere yumwenga katika mgati mwa vere wako yadigaruka ambaye kwamba mvere yumwenga umpende sana, iyo ambaye kwamba uadilifu utogolwa. Ama uadilifu wa Mwenyezi Mungu alemere ni uadilifu ujamae kwamba akulemera, ni uadilifu ujambaye katika amaliyan, katika chitendo mkujamanya. Mfano ambaye kwamba mwanachiche yuno wamwinkabili yuno ambaye kwamba hukumwinkabili yuno higwa toka yuno hakuingwa toka, iyo ni ilemerwe. Lakini kwamba uadilifu wa komoyo utogole yumwenga wamwengana ambaye kwamba watogole, lakini yumwenga mtogole sana, uadilifu mnungu katogola. Na nuhu kwamba Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam na Aisha radhiallahu anha radhiallahu na miongoni mwa vere watu wa Mtume Muhammad mawiyaho Mtume Muhammad Aisha nakamtogola sana kabisa, na ni mvere wake mdodo sana kabisa mchuma mtogole na woso watu nakawatogola. Khadija kamwelekera zana mengi na mengi sana kabisa. Khadija ni mvere huyo ambaye kwamba Mtume Muhammad akongere kusola, lakini kwamba Mtume Muhammad mgati mwa vere yake Aisha nakamtogola sana kabisa. Pia Sauda radhiallahu anha radhiallahu haja kugamba ambaye kwamba toka yangu ama koli yangu mie sizungusa kwa Aisha, lakini kwa liana kwa sababu gani? Liana Aisha ni mvere utogole sana kabisa Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Tayib, marka aino en uadilifu kulongwa ni ambaye kwamba fil qalbi utogolo, ama amaliyan somaha ulemerwa sana kabisa. Na wengi suwe ambaye kwamba wengi wetu wasoire wa vera waidi ambaye kwamba uadilifu wao ni amalia. Wabura mtu ambaye kwamba kasola mvere yuno mvere marka kuingwa toka hanambwani, ama yunahingwa vivera vitatu, ama yunahingwa mwaka, yujehingwa mwezi umwenga, yujehingwa siku 10, marka uno uadilifu dara sana kabisa. Ama yunahingwa masarufu ambaye kwa ikulanga yuno marka gamgwa jero ijogana munyu, ama ijogana ambaye kwamba na chididi, ama gamgwa ambaye kwamba hakuna mboga uko kuja kutuma kajero kwadigwa mboga, uno alifu dara sana kabisa. Ama yuna ambaye kwamba agonera usazi wa chuma, yuna agonera usazi ya uchiri, ama agona hasi ambaye kwamba atanika ambaye kwamba tapata, ni katika ambaye kwamba tabia mbaya sana kabisa, na uadilifu ambaye kwamba ni uadilifu dara sana kabisa. Marka masala kama hayo wasaira wa veraidi marka na wamanye na kunyuma mwanzo wetu mwanzo akachigamba kama fa in khiftum alla ta'dilu, fa in khiftum ambaye kwamba kaneva mkogoha alla tuqsidu fil yatama, ambaye kwamba hamde kwa jamii hizo uadilifu wa vere, fankihu ma taba lakum an nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatin, kaneva mkogoha ambaye kwamba hamde kwa jamii uadilifu Basi mvere yumwenga atosha bakera yumwenga benyu marka. Tayib. Marka wagosi na amanyo wakusola vere waidi ida tatu na amanyo waadilifu marka lazima ukiwi yaho marbo waadilifu lokigwe male waadilifu wa mapenzi la basi na shida male. Ama waadilifu akutogola yumwenga nambe kwamba usio mtogole sana yumwenga na mtogole, lakini yumwenga mtoga zaidi sana kabisa, iye na shida male. Lakini katika matumizi na maisha, ama yuna kazenga nyumba idi yuneka nyumba yoire ino, ama yuna nagari ino yuna gamwa jina na chiga hiyo marka hiyo ambayo kwa uadilifu dara sana kabisa. Marka neva hamna uwezo kama huo, baki na mvere yumwenga marka baki na mvere yumwenga. Tayib, lakini jero saba lazima mtaguka ana vere waidio yana fana na vere waidi hiyo la marba mvera sora ibada na sora fagali hiyo ama muonekana na vere wengi hiyo ambayo kwamba dini togola vere wanne usole ama usole watatu utogola dini, lakini kwamba ukimuadilifu mwavere wako kimuadilifu. Lana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuna hadithi sahihi sana katika Sunan Abi Daud, hadithi ambayo kwamba Abi Daud ile ambayo kwamba 2000 mbokolo ambayo kwamba na 303, Albani ambayo kwamba na hadithi ambayo kwamba sahihi yela katika silsila al-hadith al-dha'if sahih na Irwa al-Ghalil. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam agamba ni vino, man kana lahu imra'atani, huyo nagaluke ambaye kwamba na wavera waidi, famali ila ihdahuma, no agonera upande umwenga, jaa nezeze ambaye kwamba yawmal qiyamah, siku ya kiyama nezeze, wahidun shaqihi saqit, upande wako mwengo lagale hasi ukubulizi kasomsanga nezeze siku ya kiyama ambaye kwamba yani upande umwenga hasi. Marka waadilifu wa verawaidi baina nisa lazima galuke ambaye kwamba waadilifu ambaye kwamba amaliyan, ama ambaye kwa fi qalbi la bas na shida mali, lianna Aisha radhiallahu anha na ambaye kwamba Mtume Muhammad akamtogola sana kabisa. Tayib, Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu achiga ambaye kwamba walan tastati'u ambaye kwamba hamda hemale, walan tastati'u marka hamda hemale, an ta'dilu ambaye kwamba mjamanyu adilifu baina nisai ambaye kwamba mgati mwavere wenyu ama mgati mwavere msoire hamda hemale kujamanyu adilifu, walau harastum mkaunga hivyo kwa dadalani hizikani juhudi kasolavani, bal waadilifu mgati mwavere ambaye kwamba hamda kuleta male, manake ambaye kwamba aho ni marka ni uadilifu fil qalbi marka. Tayib, ama amaliyan ni mbuli hiye sana kabisa. Tayib, fala tamilu marka sono mhogotoke kulal maili marka sono mhagotuka ambaye kwamba kwa wingi sana kabisa upande wa mwenga. Tayib, fatadharuha ambaye kwamba mumleke ha mvere huyo yakaidi ambaye kwamba alekigwe agaluswe kal muallaqati kama mvere afungwe kula ngakunemezwa nemezwa haina mgosi. Marka kal muallaqati ni kama mvere kasoli anamgosi ba hakudagwa hakubilwi hakuhoidirwa hakuhigwa toka hanambwani marka kal muallaqati marka ni mvere marka afungwigwe mahali wala hakudaha kweyasa wala hakudaha kwasigwa wala hakuhingwa bili wala hakutunzwa wala hanambwani ni goli kale mahali ni mvere nzina tu marka ni kal muallaqati marka jambo hiyo jambo hatari sana kabisa gose na amanyo wavere wako usoire hagati hao wapangire haki kaneva mapenzi na shida mali utoga yumenga zaidi yumenga nambe kwa muhini na shida mali ama lakini wavere wako mgati mwao katika haki za masarufu wapangire haki kaneva mvere yuno ambaye kwa manaza na wengi yuno ambaye kwamba ni mvere wako ni mvere wako Waswahili ambaye kwamba kudai bili wakudai masarufu wakudai matunzo wakudai toka wapangire mwenye siku tatu kuno ambaye kuno kuna siku tatu kuno siku mbili kuno siku mbili kuno. Tayib, en kaneva naho ambaye kwamba yuna na ni mvere naza na wengi yuna markana ni mvere naza na dodo lazima bil naftiri yake ambaye kwamba uzisinye size yo utegemee size yake na shida mali naftiri yake. Ama ambaye kwamba kuna igale mboga kuna igale ambaye kwamba maharagwe kuna igale nyama kuna kwa mara kugambe mvere ambaye kwamba jora hakuna mboga mala kwepango mwenye marka huo ni uadilifu dara sana kabisa. Huo marka uadilifu dara kabisa. Ama yuna hingwe koli yuna sasa kuhingwa koli ama yuna gure gari yuna gamgwa ambaye gari hakuna mawe kazi yako we jana chiga ama kola baskili ambaye kwamba kola baskili marka hiyo jambo ni hiya sana kabisa. Marka wavere haki ya wapangire lakini sawa sawa wandugu zenyu sono mwegale hale sana kabisa mwerekana wazana muzangu Islam inshallah jambo hiyo mgati mwetu naligo kiambie kwamba jambo cha elimu najua sana kabisa. Tayib, walan tastadi'u marka hamda hemale an ta'dilu mjamanyu adilifu baina an-nisaa ambaye kwamba mgati mwavere. Tayib, Walau harastum mibamkunga kwanga dadalani hamda hemale. Fala tamilu sonom hogotoke kullal maili ambaye kwamba kwa kuhogotoka kwa wingi. Fatadharuha ambaye kwamba mumleke yuno akaidi ambaye kwamba mhogotoke mumlekile mumgause kal muallaqati kama yujafungigwe mahali ya kunema nema. Wa in tuslihu kaneva mnajamanya maslaha watattaqu mnamogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna Allaha Mwenyezi Mungu ghafura ni mwenye kusameha madhambi sana kabisa, rahiman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye mbazi nyingi na nyingi sana kabisa. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah tabaraka wa Ta'ala jalla jalaluhu ni uja mwenye kuwa na harisa ya mu'min. Tayib, Allah tabaraka wa ta'ala kachihinya katika nyumba ivoze kutumika na nyumba ivoze kufaa ambayo kwamba zitumikirwe na waverena ambayo kwamba kufaa wadagigwe. Tayib, wa in yatafarraqa marka kaneva mnapangana mnaye khilafu inagoka nyingi ba shiqaq igoka nyingi makhiari yeza wazima kumpangani no mgosi agamba illa wa illa mvrani mwase mwecha na agamba nasigwe marka wa in tafarraqa marka neva mnapangana yughni Allahu mnungu marka namtosheni yuno natosheni mnungu nakapate mgosi mtuhu wa kumtosha wene marka natosheni mnungu ambaye kwamba mvere mtu ambaye kwamba kuishina nopate. Tayib, wa marka sonom sumbulane sonom tesane sonom dhulmiane marka wa in yatafarraqa marka neva mnapangana yughni Allahu mnungu marka namtosheni kullan min sa'atihi kila mmoja wenyu amar katika arzaq na wasa na unyangalamo kuishi mwe dunia ba Allah tabaraka wa taala namtosheni. Tayib, wa kana Allahu mnungu ni uja marka wasi'a mnungu ni mnyangalamu. Tayib, hakima na Mwenyezi Mungu ni uja maamuli yake yedi sana kabisa na hamnamshinde Mwenyezi mamuli kama hiyo hakuna male. Wa in imra'atun mverekaneva nagaluka khafat amogoha ogoha ambaye kwamba min ba'liha mogoha mgosiwe nushuzan kwa kuhinda kulanga, yani mgosi kanza kibiri na gogi kuhinda mpula. Taib, au i'radan ambaye kwamba mgosi kanza kumhutikira mwanishi cha kumkanda mgongo ama kumkata uso. Fala junaha sidembi male alayhima memiri yao an yusliha ambaye kwamba bainahuma wajamanye sulaha mgati mwao sidembi male. Wasulhu sulhu yo ambaye kwamba khaira ni khairi. Wa uhdhirat ambaye kwamba zihadhirishwa al anfusu nyuhu. Tayib, ashuha ambaye kwamba no bakhili. Tayib, wa in tuhsinu kaneva mnajamanyo wedi watattaqu mnamogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna Allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana ni yuja bima chia ta'maluna mkujamanya khabira mnukachimanya. Walan tastadi'u ambaye kwamba hamno uwezo male an ta'dilu wa kujamanya waadilifu baina nisai ambaye kwamba mgatima wavere wenyu walau harastum konga yivum kunga dedalani hamdahe male. Fala tamilu ambaye kwamba sonompaguke kullal maili ambaye kwamba kukupuka kwa wingi kwa mvere yumwenga fatadharuha ambaye kwamba mumgaluso ino akaidi mumneke kalmuallaqati kama mvere afungigwa kunemezwa nemezwa. Wa in tuslihu kaneva mnajamanya maslaha na suluhu watattaqu mnamogoha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna Allaha Mwenyezi Mungu kana ni yuja ambaye kwamba ghafura mnungu ni mwenye kusameha madhambi mengi na mengi sana kabisa, rahima na Mwenyezi Mungu ni mwenye mbazi nyingi na nyingi sana kabisa. Wa in yatafarraqa kaneva mnapangana yughni Allahu mnungu ambaye kwamba namtosheni kullan min saatihi ambaye kwamba moja nyoseni ambaye katika moja wake Mwenyezi Mungu ambaye kwamba arzaki yake ambaye kwamba anayemtoshe. Wa kana Allahu marka Mwenyezi Mungu ni yuja wasi'an mnungu ni mnyangalamu hakima na Mwenyezi Mungu ni yuja na mamuli yedi sana kabisa. Walillahi Mwenyezi Mungu machi ya katika makhluq fi samawati chikwe samawati ni chake wa maana katika chia fil ardi katika makhluqi hasio msanganaho mnungu ambaye kwamba ni vake. Wallahi Mwenyezi Mungu walaqad hakika wasaina ambaye kwamba mnungu kamdardaramani wasaina Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kawadardarama alladhina waja utu wengigwa alkitabu wengigwe vitabu Mayahudi na Manasara mnungu ambaye kwamba kawadardarama min qablikum ambaye kwamba mnongorni nyuwe katika umma wa iyyakum nanyu ummati Muhammad nanyu ambaye kwamba mdigigwa anittaqullaha ambaye kwamba mumogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in takfuru kaneva mnakufri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa inna lillahi Mwenyezi Mungu machi ya katika makhluq fi samawati chikwe samawati nchake wa maana katika makhluq ambaye kwamba fil ardi chaso msanga nchake. Wa kana Allahu mnungu ni yuja ghaniyan mnungu katosheka sana kabisa hamidan Mwenyezi Mungu ni yuja mwenye kumahadia kwa wingi sana kabisa. Walillahi Mwenyezi Mungu machi ya fi samawati chikwe samawati ni cha katika viumbe Wama na vya marka fil ardi vyasomsa katika viumbe mnongoni vake. Wakafa yatosha sana kabisa billahi Mwenyezi Mungu wakila min jihati wakila Mnungu yamtosha sana kabisa. Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu hana achisungumza katika wahdania wake na ujabaruti wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu achigamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina ni mwenye ambaye kwamba wa kutosha kila jambo jose sono msumbani mwe dunia mndani manyani. Walillahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma chiachikwe samawati marka min makhluqati Allahi tabaraka wa Ta'ala fikwe samawati vose wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama fil ardi na vya vose vihasio msanga katika viumbe vose viweke vajenda hasio msanga vatambalaba vigoke ambaye kwamba vinaviga vidiba ama ambaye kwamba vinaviga vinneba makhluq yose vikushasio msanga vose vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wallahi hakika Mungu alapira walaqad wasaina hakika ambaye kwamba chuwa dardarama alladhina waja amachuenka wasia amachuwa dardarama alladhina waja utuwe higo alkitaba vitabu wahia min qablikum wa mnongore nyu ambaye kwamba umati Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba Mayahudi na Manasara wachilongore suwa longozi kwetu ambaye kwamba wadardarama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina mnungu amgosi wahid al-ahad ina mnungu ambaye kwamba ni raziq ina mnungu ni mani' ambaye kwamba wadardarama na hagambirwe kiwa wazi. Tayib, wa iyyakum nyunanyu ambaye kwamba mgambirwa ama mdigigwa ba. Tayib, mkadigwa mnaji kamdigwa vi marka anittaqullaha ambaye kwamba mumogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in takfuru kaneva mnamkufrisha Mwenyezi Mungu mnamlemera fa inna lillahi hakika ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma chi ya fis samawati chikwe samawati mnungu mchake. Tayib, wa ma fi ardi na chacha somsanga chose mnungu mchake marka wikibrisha mbali marka. Wa kana Allahu mnungu ni uja marka ghaniya mnungu ni ghani ghani manake mnungu katosheka sana kabisa hakuhitaji ambaye kwamba cha madamu male. Hamidan Mwenyezi Mungu ni mwenye kumahadi kwa wingi sana kabisa. Tayib, walillahi Mwenyezi Mungu ma chi ya fi samawati chikwe samawati mnungu nchake chikwe samawati chose mnungu nchake wama fil ardi chase misanga chose mnungu nchake. Wakafa ambaye kwamba yatosha sana kabisa billahi Mwenyezi Mungu wakilan uwakili ambaye kwamba katika Mwenyezi Mungu uwakili wake wamtosha sana kabisa. In yasha ambaye kwamba kaneva mnungu anaunga yudhhibkum ambaye kwamba mnungu namburburusheni ayuhan nasu anhunyuwe mnungu kaneva anaunga subhana wa ta'ala mburburusheni. Wayati mnungu nalete ambaye kwamba biakharina nezalete ambaye kwamba kundi nalete Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala watuhu mfano hausevino suwe longozi kwetu ambaye kwamba mati Muhammad na kuna umamtu chilongoere uburburishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Muad kwa Thamud ambaye kwa burburishwa kwa Lut kwa burburishwa marka wayati bi akharina Mwenyezi Mungu kaita watuhu umati Muhammad sallam ambaye kwamba waitwa watuhu Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu watuhu wanale tena marka hawafanani ambaye kwamba nanyuwe male ama hafanano male thumma ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala kachigamba ambaye kwamba naleta watu ambaye kwamba hawafanane male marka hawafanane male katika mithal na katika tabia na katika ibada yao hazifanane male. Tayib, Allah tabaraka wa taala chigamba kwamba in yasha kaneva mnungu anaunga yudhhibkum ambaye kwamba mnungu na mburburisheni ayuha nnasu wanhunyuwe marka kalimatu ayuha nnas marka kafiri na muislamu mu'min na munafiq jahil na alim wose marka ayuha nnas wanhunyuwe ambaye kwa Mwenyezi Mungu kaneva naunga na mburburisheni wayati bi akharina mnungu ambaye kwa manaite watu. Tayib, wa kana Allahu mnungu yuja ala dhalika wa kana Allahu mnungu yuja qadira mnungu anowezo nayo ala dhalika jambo hijo mnanga mwake mnungu wezo nao. Tayib, man kana huyo nagaluka ambaye kwamba yuridu an akunga thawaba dunya akunga malipo ya dunia fa inda Allahi kwa Mwenyezi Mungu hakika thawaba dunya wal akhirati kwa Mungu kuna malipo ya dunia na malipo ya akhira. Wa kana Allahu mnungu ni ambaye kwamba samian mnungu mwenye kuiva basira mnungu mwenye kuona kwa wingi sana kabisa. Tayib, Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu nachigaluse marka waja kufahamu dini ya Kiislamu lianna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu en achigamba walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, hakika ambaye kwamba chikwezi samawati chose mnungu chake. Walillahi, Mwenyezi Mungu, ma chiya fi samawati, chikwezi samawati katika viumbe mnungu ni vake, wama fil ardi, na vya viumbe vya vihasemisa ngana vose mnungu ni vake. Tayib, wallahi hakika, walaqad hakika wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, chiwadardarama ama chiwenka wasia ama kame kwamba chiwagambira alladhina waja utuwenhi walkitaba ivitabu min qablikum longozi kwenye umati Muhammad, chiwadardarama ambaye kwamba hakika mnungu ina yumwenga vikwesa matena vose mnungu ambaye kwamba ina mvake. Tayib, wa iyyakum, nanyu ambaye kwamba umati Muhammad chamdigani anittaqullaha, mumogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa guha Mnungu ni mbuli jambo lazima sana kabisa. Wa in takfuru, kaneva Mwenyezi Mungu mnamkufurisha mnamnemera, fa inna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma chiya fi samawati, chikwe samawati, wa ma fi ardi, chacha somsanga chose mnungu ni chake. Wa kana Allahu, mnungu ni uja sana kabisa, ghaniyan, mnungu ni uja ambaye kwamba tajiri sana kabisa, ghani atosheke, hamidan, ambaye kwa mwenye kumahadiwa. Walillahi, Mwenyezi Mungu, ma chiya fi samawati, chikwe samawati mnungu ni chake, wama fi ardi, na vya vyaso msanga vose katika viumbe mnungu ni vake. Wakafa, yatosha sana kabisa, mnungu yamtosha, billahi, Mwenyezi Mungu, wakila min jihati wakino wakilishi, mnungu wamtosha sana kabisa. Tayib, in yasha, kaneva mnungu anaunga, yudhhibkum, mnungu anamburburisheni kaneva napatikana maasiya na dhulma na fitina ambaye kwa na ibada ndo sana kabisa, mnungu namburburisheni. Ayuha nnasu, e wanhunywe vanimbulio, Allah tabaraka wa taala kaneva anaunga mnungu namburburisheni, wayati bi akharina, mnungu naete watu ambaye akunga ibada umati Muhammad ambaye kwamba wayati akharina marka nao ambaye kwamba kundi ambaye damu isho sana kabisa. Tayib, wa kana Allahu, mnungu ni uja marka qadiru, mnungu ana uwezo sana kabisa, ala dhalika, jambo hijo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ana uwezo najo sana kabisa, adahakari jamanya mnungu ambaye kwamba javina dikonye eteja vituhu. Man mhuyo marka kana nagaluke yuridu ambaye kwamba naunge thawaba dunia, naunge marka malipo ya dunia, akhira malipo yake kwa unga male aunga malipo ya dunia tu, akhira ambaye kwamba hakunga male namanye marka fa inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, thawabul dunya wal akhirati, kwa Mungu kuna malipo ya dunia na malipo ya akhira ambaye kwamba hakusira. Kunyuma katika sura al-Baqara Allah tabaraka wa taala katika mahali ambaye kwamba kuchikia wazi kachikama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faminan nasi, mnani mwanhum ndani man mnamtu ambaye kwamba yaqulu agamba rabbana atina fi dunya, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba chinga katika dunia mapato yake, wama lahu fil akhirati min khalaq, hakika ambaye kwamba yeye hana mali akhira nasibu, upande nasibu ambaye kwamba hana mali. Taib, waja mu'min ambaye kwamba dunia wala akhira ambaye kwamba wakwelombezeza ono agavi wa minhum wa mngati mwanhum ndani man mnamtu yaqulu ambaye kwamba agamba rabbana, Mwenyezi Mungu wetu, atina chinke fi dunia, dunia ndani mwake, hasanata chinke vedi, wa fil akhirati alhasana, akhira ndani mwake ambaye kwamba chinke vedi, waqina adhaban nar, ambaye kwa Mwenyezi Mungu chikombole katika adhabu ya nari sana kabisa. Ulaika, ambaye kwamba hakika fungu hijo, lahum, hakika wowo, nasibu, wanaupande, mimma chia kasabu washege. Wallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sari'ul hisab, hisabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudegdega sana kabisa. Tayib, marka huyo naunge katika malipo ya dunia nehigwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo naunge akhira na malipo yake ambaye dunia wala akhira na nalombeze kwa Mungu naho Mungu na mwinge biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, huyo naunge ambaye kwamba dunia maisha yake na urembo wake na chimwinke Mungu nivakulonga, huyo naunge akhira na ambaye kwamba na chimwinke. Tayib, Allah tabaraka wa taala achijalie waja marka dunia wala akhira ambaye kwamba wihingwe malipo ili sana kabisa. Mwenyezi Mungu achijalie biidhnillahi tabaraka wa taala. Man kana yuridu alajilata ajalna lahu fiha ma nasha, huyo naunge ambaye kwamba maisha mazuri dunia ni kigwe. Tayib, man kana yuridu alhartha alakhirata nazid lahu fi harthihi, huyo naunge khondo ya akhira naho khondo yake akhira na malipo yake akhira chimzie chimgose zaidi naho na chimgose zaidi ambaye kwamba na chimlipe kwa wingi Mungu vako Subhanahu wa ta'ala. Tayib, in yasha, kaneva mnungu agamba kaneva naunga ambaye kwamba yudhhibkum, na nimburburusheni, Ayuha nnasu, ay wanhunyuwe lekaneze bdara marka wayatina lete biakharina nete watuhu. Wa kana Allahu mnungu ni uja ambaye kwamba qadiran ana uwezo ala dhalika mnanga mwa jambo hijo. Man mtu ambaye kwamba kana nagaluke yuridu thawaba dunia ambaye kwamba akunga katika malipo ya dunia, fa inda Allahi kwa Mwenyezi ambaye kwamba thawabu dunia wal akhirati, na amanya ambaye kwamba kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwa malipo ya dunia na malipo ya akhira ambaye kwamba yamema kwake sana kabisa. Wa kana Allahu mnungu ni yuja samian ni mwenye kuiva na hana sifa za kuiva sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basira Mwenyezi Mungu ni yuja mwenye kuona na hana sifa za kuona sana kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ya ayuha alladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. En Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu aino na ambaye kwamba yazungumza katika masala ya uadilifu kwa shahidi ambaye kwamba ushahidi wa chindedi. Tayib, ya ayuha alladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunu galukani qawamina, galukani waja wachimale bilqisti ambaye kwamba kwa uadilifu kwa chindedi. Shuhadaa lillahi, gaukani mashahidi ya Mwenyezi Mungu. Walau ala anfusikum, konga negaluke hakika ikonga konga negaluke katika nafsi zenyu, galukani mashahidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awil walidaina, ama nagaluke wazazi wako waidi chichako na mamnyako kaunga nagaluke waidi wao lawa ushahidi ambaye kwamba wachindedi. Wal akhrabina, konga nagaluke nukolo wako ambaye kwamba katoka la ushahidi galuka ambaye kwamba kunu qawamin, waja ambaye kwamba wakulonga chindedi. Tayib, in yakun kaneva ambaye kwamba nagaluka uyakunga la ushahidi ghaniyan ama mtajiri au faqiran ama ni fakiriba, fallahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aula bihima, mnungu niye mwanzo sana kabisa katika ushahidi manyani. Fala tattabi'u, sonomtongera ambaye kwamba alhawa, ambaye kwamba sonomtongera ambaye kwamba hewa zenyu ambaye kwamba na matamano yenyu na hongomero zenyu. Tayib, an ta'dilu, mjamanyu adilifu mlonge niyo haki sana kabisa. Wa in talu, ambaye kwamba mnahogotoka mnapaguka, au tu'ridu, ama ambaye kuna makanda mgongo no haki dambo ushahidi mna nao no mwanyirika mwafosa mukanda mgongo male marakula ushahidi manyani. Fa inna Allaha Mwenyezi Mungu kana ni yuja ambaye kwamba bimachi ya ta'mal na mkujamanya khabira, mnungu na habari nacho. Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu aina ambaye kwamba ni aya ikuchifundisha katika ushahidi. Marba ushahidi una nao kaneva ushahidi ambaye kwamba waikiri kwa nafsi yako mwenye ongu adei ambaye kwamba ujamanya abalange hano ni mie sibalangamie wakati marka sheria wadaukaomba marka waafiwe kama mlikuda kuafika ambaye kwamba waafiwe, lakini kaneva naito propaganda ama kwa kufisa ama ambaye kwamba haki una nayo ambaye kwamba uione waifisa marka manya Mwenyezi Mungu fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu niyo mwanzo wa shahidi. Tayib, Allah tabaraka wa taala katika masifa hano katika sifa mbaya sana kabisa. Sifa gani marka hiyo? In yakun ghaniyan au faqiran, kaneva nago kani faqiri ama ntajiriba, kaneva ntajiri kabalanga sono sio tajiri wake mgambe tajiri abalange ni weye akose weye, walo konga nago ken raisi amgamba balange ni weye akose ni weye ambaye kwamba mtu kumdhulumia. Walo konga nago ken shekhe gani ekiyo wazi ambaye agambiro shekhe ambaye kwamba hana ku abalange ni weye makosa ni weye ekiyo wazi ina sekufisa kwa sababu yo shekhe ama sekufisa kwa sababu yo raisi ama kwa sababu yo tajiri sababu yake lena ambaye kwamba ama kakunga shilingi yo ama ntajiri vimtono ama ni mtu kumsara deni ba kabalanga mtu kakosea mtu wena ambaye kwamba na ushahidi hukufa ufise male kaneva kakunga deni ni katika marka maamala yenyu peke yake, lakini masala inaweza masala ya ushahidi marka ambaye kwamba ungu ushahidi marka ulawe sana kabisa haki marka ikulemerwa mbwani ikulemerwa marka ni ushahidi wa udandro. Che Muhammad alayhi salam kwamba ala ukhbirukum bi akbar al-kaba'ir, warhunyo mangani mgambire ni katika madhambi makulu sana kabisa. Ma sabana mgamba bala ya Rasulullah, ala wa qawlu zur wa qawlu zur wa shahadatu zur, kauli ya udandro na ushahidi wa udandro paka masahaba wa shalaha mtume Muhammad e nyama ireba mchume anyamaleba marka ushahidi wa udandro wakusama pesa hiyo mtajiri hiyo shekhe fulani hiyo ni mbu yangu hiyo ni mame hiyo ntate hiyo ni kabila yangu hiyo ndugu yangu hiyo la Ushahidi marba kaneva haki ade haki marka hade Mtume Muhammad agamba kwamba unsur akhaka dhaliman au madhluman, mgargare nduguyo kwa ni dhalim akudhulumia mnyawe ama ni madhuluma ama kadhulumiwa, marba mgombere. Masahaba nangu za Mtume Muhammad wasalamu alayhi, ya Rasulullah, chimanya ambaye kwamba dhalim ni ya kudhulumia mnyawe, madhulum na ambaye kwamba changa chimgargare vi dhalim ambaye kwamba chimanya kadhulumiwa ama dhulumiwa yuja kumdhulumia mnyawe changa chimgargare vi chonga marka marhaba sharia yake marka mgambire marka rubanga wigardarao Uislamu wa Waislamu marka wenka haki zao marka Uislamu marka walekeo wajikiro upande marka mgambire chini marka sulam fisa katu marka. Tayib, marba ushahidi ambaye kwamba waadeywe ma wantu nushahidi kamiliki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tigamba kwamba wala yajrimannakum shan'anun qauman kasonomleke ambaye kwamba kushahidi kuadea marba ushahidi wa adeni kwa nako mamnyako kaneva ni mamnyako ambaye kwamba kadhulumi amru shahidi na ambaye kwamba ni wewe no yaho mru ya dhulumi mamnyako ambaye ama chichako agamba dai ambaye kwa mwana ni shahidi kaita mahakama mamnyako ama chakaita mahakama wengo ushahidi wa adeivu ikale hivyo uone agamame ambaye kwamba kaanza vino yomvereno mtuna kaanza vino adei marka mahakama ambaye kwamba yalagale mamnyako kaneva na hukumu yo gars ambaye na hukumu ya gadarani yeye amnyako na afungwa marka katumo tatamala amnyako kumlava mwejela marka ama mahakama yako yagule ama mnyako mtoza loya, lakini marba ushahidi ni mame hiyo ntate hiyo ni mjomba hiyo ni mwana wangu hiyo ni mvere wangu hiyo ushahidi marba haki vikali adei longe. Tayib, لأن ambaye Mwenyezi Mungu ni mwanzo ushahidi sana kabisa. Dunia ni mwanzo, akhira ni mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunu galukani qawamina wajawachimale bilqisti kwa adilifu. Marka Mwenyezi Mungu onga chichima uadilifu soma chigo kwaja kupanga haki maadilifu ambaye kwamba wakupanga haki. Tayib, shuhadaa lillahi galukani mashahidi ya Mwenyezi Mungu. Ushahidi ulaweni kama mnungu iva ambaye kwamba ichouona ichoivira ambaye kwamba chilongeni. Walau ala anfusikum, walo ikonga ne nafsi zenyu. Unabalanga mwenye gamba adi gamba sibalanga mie sono ofisi hiyo fulani hiyo uzigirize mtu huyo marka ikungwa male to marka ikungwa male ndemiona husana kabisa makosa marba kanevono ingira we yakiri siingira mie nyana balange haro sibalanga mie nyetera masinta lakini simia male mfulani hiyo marka ushahidi una nao walo akata nafsi yako marka ya ade. Tayib, kaneva nafsi yako nafisa no wale mera kujamanya ambaye kwamba uadani kamili sana fa innahu athimun qalbu zoma sura al-Baqara chijinga marka ambaye kwamba wa in kuntum ala safarin akhir al-aya fa innahu athimun qalbu marka unafisu shahidi ambaye kwamba hakika ushahidi ambaye kwamba dhambi zake ambaye kwamba ni zake zako mwenye ofisi. Tayib, walau ala anfusikum nego katika nafsi zenyu awil walidaini ama wazazi wa kawaidi ama chichako utogole akwereke akuhudumie akutuzinze kaneva nakosea maatate ni we akosee vino kaneva mamnyako na maadeye kaneva ni mkweo maadeye kaneva ambaye kwamba ni mamnyako sangazi maadeye kaneva ni mtumba maadeye marba kaneva walidi wako ama kaneva wakwezo wanengero shahidi ama wasoda zako waadewe kiwazi. Tayib, wal aqrabina ambaye kwamba kaneva ni ukolo wako nao ushahidi ambaye kwamba wengine wana ushahidi adeya jamii yangu nyu yako seye mwingira dhulma mdhulumia nyu wantu waadeni. Tayib, egu ambaye kwamba Uislamu jero kwani kulonga guno wiya mgati mwetu isiye tu ambaye kwamba ya Somalia jero ambaye eguhe buruburu kemale mbokolo kwamba kwa Uislamu, lakini kwamba ushahidi ukamili hakuna. Ndugu ya mtu anengero gardara amtetea nduguye, nduguye kaneva ni dhalim amtetea nduguye markaniyo chiburburi shajero chikemia kamera na mtandatu hachina serikali marka. Tayib, ni msiba uchipatile marka, ni msiba uchipatile kila mahali chingirwa mwidini Kiislamu, kila mahali mwidini chivamiwa. Tayib, ya ayuha alladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunu galukani qawamina waja wachimale bilqisti kwa uadilifu kwa chindedi, shuhada galukani mashahidi lillahi kwa Mwenyezi Mungu. Sonam galuke marka shuhada shaitan ama shuhada group shuhada ambaye kwamba walid ama shuhada ambaye mwani galukani shuhada lillah wa mashahidi ya Mwenyezi Mungu. Tayib, walau ala anfusikum, ikiwa nazio nafsi zenyu la ni ushahidi. Tayib, awil walidaini, akwa nako wazazi wenyu la ni ushahidi, wal aqrabina ukolo wenyu la ushahidi. Sio mere In yakun kanevani yuja uyo kulawira ushahidi, in yakun kanevani yuja ghaniyan ntajiriba au faghira ama ni fakiriba, fallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aula bihima, Mwenyezi Mungu ni mwanzo katika ushahidi katika awaidi. Tayib, fala tattabi'u sonomtongere, fala tattabi'u alhawa sonomtongere hewa zenyu, manake mbwani sonomtongere hongomero zenyu, yani no, basi wali mnaoga ni kama pesa la ushahidi udando longo dando marka ni hewa soma kutongera hewa kutongera mara mapesa kutongera hongomero marka wala ushahidi yo wagasivo maleo ndugu ya Muislamu haki yako iburburisha kwa shilingi kuiburburisha ambaye kwamba hakutongera hewa marka fala tattabi'u sonomtongere fala tattabi'u alhawa sonomtongere hewa zenyu an ta'dilu mjamanyu adilifu wa in talwu kaneva marka mnahogotoka mnapaguka au tu'ridu ama ambaye kwamba mnakanda mgongo wewe kwitangwa sola ushahidi ambaye kwamba mnakanda mgongo no wafosa mwidijavi ama nawafosa mahakama mndani wewe kulemera kula ushahidi kwa sababu nduguyo ama kwa sababu ambaye kwamba ni mbu yao wamlemera kumla ushahidi. Fallah fa inna lillahi Mwenyezi Mungu kana ni yuja bima chia ta'malu na mkujamanya khabira mnunga marka na habari nacho. Ya ayyuhalladhina amanu wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aminu ambaye kwamba aminani billahi Mwenyezi Mungu mwamineni warasulihi mchuma yake ambaye kwamba mwamineni wal kitabi ambaye kwamba kitabu chake ambaye kwamba cha Qur'ani chamineni alladhi kitabu cha Qur'ani nazzala mnungu kachisereza ala rasuli kachisereza mnanga mchume wake wal kitabi ambaye kwamba vitabu na vaamineni vitabu hivyo ambaye kwamba alladhi ni via anzala mnungu ambaye kwamba asereze min ambaye kwamba asereze min qablu ngozi kwenyu waman yakfur ambaye kwamba huyo na kufurie huyo na mkufurie billahi Mwenyezi Mungu wa malaikati marka na malaika wake wa kutubihi na vitabu vyake wa rusulihi ambaye kwamba na wachume wake wal yaumil akhir na siku ya kiyama huyo naga kiyama haikuli faqad hakika ambaye kwamba dhalla huyo kaga dhalalan kwa kaga baidan kutali sana kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu aino yachifundisha katika ambaye kwamba ahkamul iman, lakini kwamba ahkamu iman ileka ambaye kwamba qadar, ambaye kwamba qadar ni ile kile hanaigusa shano kwamba ruknul iman, lakini kwamba ruknul iman mtandatu. Tayib, Sura al-Baqara ambaye kwamba shiha kunyuma amana ar-rasul bima unzila ilayhi kunyuma zihisabu ambaye kwamba ruknul iman mtandatu. Ama aya ino mboko na 36 Sura an-Nisa ruknul iman ambaye kwamba igusa shano. Tayib, Allah tabaraka wa taala markachigamba ni vino ya ayyuhalladhina amanu wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waamini ba ni mu'min ba wapatikana mu'min wai Allah tabaraka wa taala chigamba aminu tena marakaidi aminu billah marakaidi mbwani lianna ambaye kwamba haikumaanisha hamu mu'min male lianna mu'min ambaye kwamba imani yake yongezeka ambaye kwamba na yahunguka ambaye kwamba kama madhhab al-sunna wal jamaa wagamba al-imanu ambaye kwamba yanqus wa yazid, al-imanu yazid wa yanqus, marka imani yongezeka na imani yahunguka. Tayib, marka hano de imani ambaye kwamba aminu billahi imani yenyu marka ya kazi igo yongezeka kwa Mwenyezi Mungu. Mfano ambaye kwamba chijaku nyuma kwamba ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim kila siku ambaye kwamba bani Adam kuduka saladi takriban longa mara 10 na mfungata kwa zaidi yake. Tayib, ye ni mu'min ba kaislam ni mu'min ingawa msi duka saladi ama duka saladi yake ba waina kila siku ambaye kwamba ga Mwenyezi Mungu charusile chomire lana ambaye kwamba ziada ija kwa Mungu marba ambaye kwamba yalombezwa imani yake iwe nyingi kamilike. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aminu marka aminani billahi Mwenyezi Mungu muamineni warasuli ambaye kwamba warasuli na chuma yake na mchuma yake na muamineni wal kitabi ambaye kwamba kitabu hicho marka chamineni alladhi kitabu hicho nazzala Mnungu ambaye kwamba asereze ambaye kwamba ni sereze ala rasulihi ni wasereze ni msereze katika mnanga mchume wake mchume wake ni mchume Muhammad alayhi salam. Tayib, wal kitabi marka vitabu vya mineni marka ashia kaidi marka ni vitabu marka vingi sana kabisa. Taurat yose vitabu vya Injil, Zabur, Furqan, Taurat na Injil na Zabur. Wal kitabi marka vitabu na vamineni vitabu hivyo marka alladhi via anzala ambaye kwamba ni sereze min qablu ngozi kwenyu nuni vako chilonga. Waman yakfur uwe na vikufrie vitabu hivyo Na Mwenyezi Mungu na malaika wake na wachume wake huyo na akufuriye, hakika kaga mwesere ichumire. Waman yakfur, marka huyo na akufuriye, billahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, wa malaika yake na ambaye kwamba no akufuriya, wa kutubihi, vitabu vyake no vikufuriya, wa rusulihi, wachume wake na wose no akufuriya, wal yaumil akhiri, siku ya kiyama na ambaye kwamba niyo ekufuriya ile mera kama kiyama haikulimale, faqad hakika ambaye kwamba dhalla kaga mruyo dhalalan kwa kaga ambaye kwamba baidan kutali sana kabisa. Marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ambaye kwamba yapima mambo nyingi nyingi sana kabisa. Qur'ani ni kalamullah laysa bikalami makhluq. Tayib, na ambaye kwamba imani mara ya hunguka kaneva mu'min anengira zina imani yake makahunguka. Marka al-imanu yanqus bil maasi, na ambaye anengira maasiya anengira maka en maasiya imani yahunguka. Wayazid, na ambaye kwamba imani ambaye kwamba yongezeka bitaa, kaneva na daa nyingi na ibada nyingi ambaye kwamba imani yongezeka. Tayib, marka ya ayuha alladhina amanu, wajamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, patikana imani kamiliki. Aminu, ambaye kwamba muamineni billahi Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, mchume wake na ambaye kwamba muamineni, wal kitabi, ambaye kwamba kitabu chake na ambaye kwamba chaamini ni Qur'ani yo, wal kitabi yo marka yani al-Qur'an ni Qur'an marka yaamineni. Tayib, alladhi ambaye kwamba kitabu hicho nazzala sichisereza ala rasulihi mnanga maka mchume wangu. Tayib, wal kitabi ambaye kwa vitabu marka aminu wal kitab marka vamineni yo vitabu na marka vamineni vitabu hivyo ambaye kwamba alladhi ni via ama alladhi ni via anzala min qablu ambaye kwamba nsereze longozi kwenyu. Waman mtu marka yakfur na vikufriye vitabu na Mwenyezi Mungu na chume wake ba. Waman marka mtu yakfur na kufriye billahi Mwenyezi Mungu, wa malaikati wa malaika yake na kufriya, wa kutubi vitabu vyake marka na vikufriya, wa rusulihi wa chuma yake na ambaye kwamba na kufriya, wal yaumil akhir na siku ya kiyama na ambaye kwamba na kama kiyama haikuli kama jero baadhi ya watu kama kwamba kiyama kuna hukumu maleo kisha nafa ambaye kwamba kafa hivyo ajika. Hakika ambaye kwamba faqad hakika dhalla, hakika mtu ambaye kwamba kaga dhalalan kwa kaga mbadhi agiro baidan haina hali sana kabisa, mbadhi hali sana kabisa. Tayib, innal ladhina waja marka amanu, amini Mwenyezi Mungu, thumma badaka ambaye kwamba kafaru wa kufri, thumma badaka ambaye kwamba amanu, amini Mwenyezi Mungu naho, thumma badaka ambaye kwamba kafaru wa kufri naho, thumma badaka ambaye kwamba zdadu ambaye kwamba zigeuke zaidi kufra na ambaye kwamba uzungu wao, lam yakunillahu mnungu ambaye kwamba si ujamale kwao, liyaghfira lahu mina mnungu asameh madhambi yao, wala liyahdiyahum wala mnungu hawahanunishe male sabila sireje chumire. Bashir almunafiqina Muhammad wa munafiqa wenke bishara ama wenke hongera bishara ambaye kwamba bi anna lahum hakika wao adhaban wa na adhabu ambaye kwamba alimun ambaye kwamba ikwaluma. Alladhina waja ambaye kwamba munafiqina waja yattakhiduna ambaye kwamba wakuwaja manya alkafirina makufari wakuwaja manya awliya ambaye kwamba wakuwaja manya mbuya zao. Tayib, min duni almu'minina chini ya mu'min waleka mu'min ambaye kwamba wajamanya ambaye kwamba makafiri wa mbuya zao munafiqu nao ayabtaguna ambaye kwamba wakaulamia indahum ambaye kwamba kwa makafiri wakaulamia alizzata wakaula sharafu ambaye kwamba na izza mia mia na malipo na wamanya ambaye kwamba fa innal izzata ambaye kwamba malipo na izza lillahi kwa Mwenyezi Mungu jamia yoseni. Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu ayaziona Mwenyezi Mungu akisimuliza katika masala ya munafiq na munafiq ambaye kwamba ni hali hii sana kabisa chiji hakunyuma katika sura al-Baqara. Al-Baqara izungumza sana kabisa munafiq kafiri ambaye kwamba ukafiri wake wikale wazi waadeka ina ladhina kafaru sawaun alaihim andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Marba kafiri ukafiri kwa adeka, marba kafiri kafiri kwa adeka, marka wadokatumikana marka uswako manyika ni kafiri adeka. Ama munafiq somaha munafiq marka ni kafiri kamshinda kafiri huyo kafiri kwa adeka, lana ni muislamu dhahiri yake ana sujudu kama we, avagamisi kama we, andevu kama we, na himgati muislamu kwa zungu na eyuko kwa islamu na mako eyuko na huyo hiye sana kabisa. Hakika huyo munafiq huyo na jamaa kafiri ambaye kwamba wanafa hivyo na ukafiri wao, hakika ambaye kwamba na wakaishi ndani mwa jahannam ngati mwose kwa hamwenga.
Tayib, hakusinyugwa saladi wala hakusinyugwa somia kafungire. Marka munafiq sifa zake ni nyingi nyingi sana kabisa. Mwenyezi Mungu chamnambeza ambaye kwamba asiyekuchagua sao. Tayib, innal ladhina waja amanu, waamini Mwenyezi Mungu. Mara kwanza ni mu'min, marka munafiq mara kwanza ni mu'min. Thumma badaka ambaye kwamba kafaru kakufria, maka thumma badaka ambaye kwamba kafaru kufria, thumma badaka ambaye kwamba amanu kaamini naho, thumma badaka ambaye kwamba kafara kufria naho, thumma badaka ambaye kwamba izdadu kufran, ambaye kwamba uzungu wake uzidi yo waka zaidi. Abdullah ibn Abbas rahimahullahu ta'ala na Mujahid katika wanafunzi wake katika tabi'i mkulu sana kabisa agamba thumma izdadu kufra, ambaye kwamba uzungu wake marka umema no afanao yeye ambaye kwamba haitele toba, marka no afana uzungu wake yeye marka haitele toba. Tayib, ala kufrihim hatta matu, hakika ambaye kwamba kafa na kufri wake na munafiki wake ye ambaye kwamba haitele toba. Maana huyo ambaye kwamba na mnungu agambire kwamba lam yakunillahu liyaghfira lahum, mnungu siyu jamale madhambi ya mnungu yaafie, wala liyahtadu wala liyahdihim sabilan, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba sira yoku haruna na mnungu ambaye kwamba hawahonyese male, yani ni watu ambaye kwamba wabadhiko wagire sana kabisa. Tayib, marka munafiqo marka kuemanya sana kabisa. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kuzungumza katika masala ya munafiq kazungumza mahali hengi na hengi sana kabisa. Mtume Muhammad alayhi salam kachigamba kwamba munafiq hali yao ni hali hatari sana kabisa. Bal hadithi nyingi na nyingi sana kabisa. Mtume Muhammad hadithi mwenga moja ama mbili agamba kwamba Abdullah Anas ibn Malik radiyallahu anhu radhah kama swali Mtume Muhammad alayhi salam katika kwa kuduka zi saladi marba duka ambaye kwamba kusavira tuvao wakuguluka ama kufasa msikiti ndani. Mtume Muhammad nagamba kwamba tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, hizo ni saladi ambaye kwamba za munafiq, hizo ni saladi marka za munafiq, hizo saladi za munafiq. Tayib, munafiq alivaduka saladi mara kwanza Mwenyezi Mungu hakumhusu male ya kwanza ya kenda ambaye kwamba saladi yake marka ina wahsi wahsi, maana yake mbwani fikiri fikiri kuwazawaza mbwani mbwani, mara tote mfuko, mara dada vino, mara asegalamu atema hisabu ndio saladi ndani kwa ni munafiq. Marka sifa ambaye kwamba ya mwisho la yadhkuruna Allaha fiha illa qalilan, wala mnungu hakumhusu illa wachache maini. Tayib, marka Mwenyezi Mungu na hachikachigamba kwamba kaneva kaduka saadi na ambaye kwamba saadi yao wahonyesa honye sawa ndo ambaye kwamba kama duka saladi. Bal hadithi ndo Mtume Muhammad agamba kwamba athqalu salati almunafiqin, salati zamire sana kabisa katika munafiq zwa zamire sana kabisa salati ya Isha na salati ya asubuhi. Tayib, na jambo hatari sana kabisa. Basi kaneva ndugu yangu Muislamu kwa kumanya kaneva huyu munafiq, kaneva huyu munafiq hebako echeke salati ya Isha ambayo kwamba ikuzamira ama ikuhuira, ama saadi asubuhi wenu kama mwezi ntongo misadi asubuhi ya kugefa marba sifa zimbili kavana patikana nazo kuemanya marka munafiq marka. Tayib, marka toba kwa Mwenyezi Mungu marka jambo hili ambaye kwamba wadileke, jambo hili ambaye kwamba wadileke toba kwa Mungu. Atkhalu salatul munafiqin salatul isha wa salatul fajr walau ya'lamuna ma fihi la atahuma walau habwa. Mtume Muhammad bagambire egu wamanyiza saadi ya isha na asubuhi faida ya kimndani hivyo nyingi na nyingi wapate hikma ndani mwake egu waeze hata wakutambata mbala, lakini hamanyiza munafiq ambaye kwamba saadi ya asubuhi na isha ina baraka nyingi nyingi sana kabisa. So lazima gefe niyo wakati wake marka uchunge ni sana kabisa. Tayib, innal ladhina waja ambaye kwamba amanu amini Mwenyezi Mungu, thumma baraka ambaye kwamba kafaru wa kufriye, thumma baraka amanu amini Mwenyezi Mungu naho, thumma baraka kafaru wa kufriye, thumma baraka ambaye kwamba izdadu kufran, ambaye kwamba uzungu waguke zaidi wafire nao, lam yakunillahu mnungu ambaye kwamba siyujamale liyaghfira lahum, ambaye kwamba awaafie madhambi yao, wala liyahdihim, wala mnungu siyujawa harunishe male sabila katika sere chumire. Bashiril munafiqina, munafiq ambaye kwamba Muhammad wagambire ambaye kwamba wekie wazi ama weke hongera, bi anna hakika ambaye bi anna lahum wowo malipo yao ni adhaba, ni adhabu ambaye kwamba aliman ikwaluma sana kabisa. Alladhina wa munafiq ni waja kumanya ma munafiq, kumanya munafiq male wa marka munafiq marka siyuja marka siyuno ngogambirwe marka Alladhina marka munafiq marka ni alladhina munafiq ni waja yattakhiduna marka wawajamanya ama wawagalusa alkafirina makufari wawagalusa awliya wawagalusa mbuya zao. Taib, min duni almu'mina, chini ya mu'min aleka mu'min mnyaye muislamu amgausa kufari ambaye kwamba mbuyawe umbuya huo marka kulongo aho ni umbuya ambaye kwamba yani ambaye kwamba qalbiyan kaneva ambaye kwamba umbuya amaliyan hana shida male umbuya ambaye kwamba wa amali ama muamalata kutumikirana ama mfano ambaye kwamba mtu ambaye kwamba manyana majirani ambaye kwamba wamsora deni anaduka ama tumikirana akusora deni ama msora deni yeye haina shida male umbuya kama wa biashara hivyo ina shida male. Lakini umbuyo kulongo aho ndio chubu Suratul Maida ni umbuya ukafiri sana kabisa, ni umbuya ba mtogole dini yake hiyo. Unamkosha jero ambaye kwamba mtu wako kulume hiyo, ama unamkosha jero ambaye kwamba ni weyage kwa mtu hiyo, ama uzime kuishi video Jordan ambaye kwamba uke ambaye una wasiwasi hiyo haikungwa male. Marka umbuya kama huo ni umbuya haramu sana kabisa, Mungu ni wale mbele sana kabisa. Tayib, Allah tabaraka wa taala jalla jalaluhu achigambira katika Qur'ani tukufu na hadithi ya Mtume Muhammad zikale wazi. Mtume Muhammad nakatumika na wazungu ambaye kwamba nakasura madeni, bal Mtume Muhammad nakasura deni kwa wazungu. Mayahudi ambaye kwamba naka na Mtume Muhammad haga tena hana muamalat. Marka umbuya kama huyo alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya min duni almu'minin, ni katika ambaye kwamba awliya hubbul fil qalbi, ambaye kwamba umtogole kafiri kwa moyo wako. Tayib, ama kafiri umtogole katika udhahiri maamalia la bas, ama deni ama muamalat biashara ama business ama katika ujenzi, yani mgokumbu yako hivyo la bas, la shida kikazi la shida male. Ama lakini unamkosa jero katika kumbu wake, ama dini yake bakuitogola, madhhabi yake bakurizika nao sana kabisa, ona amba kwamba imre mwesre chumire sana kabisa, hakika yu munafiq hatari sana kafiri kama yeye. Tayib, marka alladhina munafiq ni waja yattakhidhuna ambaye kwamba wakuagalusa alkafirina makafiri wakuagalusa awliyaa wambuya zao min duni almu'minina chini ya mu'min makafiri wagusa mbuya zao. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ayabtaghuna indahum alizza, kwani ambaye kwamba wakaula mia indahum kwa wazungu wao alizza tawakaula izza mia, kwani wakula sharafu ama waheshimiwe mia onekane kama ni wedi sana kabisa mia, ndio munafiki mwenyambani marka kwa wazungu yuko kwa Islamu yuko. Tayib, fa inna al-izza tamanyani izza sharafu yose na izza lillahi jami'an, kwa Mwenyezi Mungu yoseni. Tayib, waqad hakika ambaye kwamba nazzala ambaye kwamba sisereza alaikum meme sisereza fil kitabi cha kitabu. Tayib, an idha sami'tum hakika ambaye kwamba kaneva mneva idha wakat an idha sami'tum kaneva ambaye kwamba mneva ayati llahi aya za Mwenyezi Mungu yukfaru biha ambaye kwamba za kufurishwa ambaye kwamba ni wazungu, wayustahzau biha ambaye kwamba sizigirwa wazungu, waistafsiria khalat ama ambaye kwamba aya wasizigira, fala taqudu ambaye kwamba sonomu na wazungu ambaye kwamba mkategereza aya hizo vya kusizigira na hivyo ambaye kwamba kuzikufurisha, fala taqudu ma'ahum sonom kale ambaye kwamba pamoja na wao hata paka ambaye kwamba yakhudhu wakengira fi hadithi katika simirizi ghairihi si khairi ambaye kwamba wakengira simirizi nduhu ambaye kwamba sio simirizi ya kukufuria vitabu wala sio simirizi ya kusizigira aya za Mungu, wanengira simirizi ndo dunia ama siasa hiyo mwanamke hanganda wazungu na shida mali. Ama lakini kaneva mneva wazungu mikahanda hao ama maishi nao ama matumika nao mnaeva ambaye kwamba wakufrisha aya za Mwenyezi Mungu ama aya za Mwenyezi Mungu sezigira tafsiri yake sezigira hukumu yake sezigira, fala taqudu ma'ahum sonom kale pamoja nao. Kwa sababu gani? Mnunga chigamba sonomke nao, lakini wazungu mneka nao kwa simu ya historia imwenga ama historia ya siasa hiyo ama historia ya maisha dunia hiyo, hata paka ambaye kwamba ikani nao hata mpaka ambaye kwamba yakhudhu ambaye kwamba wakengira mgati mwake fi hadithi ghairihi, hadisi sheka nduhu ambaye asimulizi nduhu, sio sheka ambaye kwamba ya kutunga dini wala ya kutunga mchume male.
Innakum ambaye kwamba nyuwe idha wakatuma ambaye kwamba kaneva bamnarizika na wazungu wa kupinga aya zenyu wa kuzitukana ambaye kwamba idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha kaneva mkeva aya za Mwenyezi Mungu za kufurishwa mwikala mwaseka na wazungu mwaseka nao mwafurahina sana mwaseka mwafurahi sana kabisa. Innakum nyuwe idhan ambaye kwamba wakati ambaye kwamba mithluhum ni kama wao ambaye kwa wazungu wao marka mukira zungu hii marka wakati ambaye kwamba aya zinatoka hizi aya marba aya kuna kuzidifaa marba kaneva aya zako aya za Mungu zikatukanwa dini yako ikatuka kuna kudifaa yafau halai marka man raa minkum munkar falyughayyir biyadi marka kaneva una uwezo unaona munkar kama huo marka uzulishe na mkono wako kaneva huna uwezo na marka fabiqalbi fabilisani wagambire marka amba aya sono mkazipingao aya sono mkazikufurishao sono aya mkazigira wagambire kaneva unaona ambaye kwamba wakahate komo na wahalabire hala hagati hao lakini ureka mgati mwao ivo akutasiri ukaseka seka mara wafurahi hiyo mara waseka hiyo hakika ambaye kwamba ikamao wanao mzungu kamao innakum idhan mithluhum mnoni balongine hakika ambaye kwamba nywe mwikamao wao. Tayib, inna Allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba jami'ul munafiqina Mungu ambaye kwamba nakutanisha munafiq wal kafirina na jamaa wa kufriye fi jahannama jami'an mna ni mwe jahannama mna unakutanishe wose na ambaye kwamba kwa hamwenga munafiq na kafiri wanafana ambaye kwamba na sifa hizo somaha Allah tabaraka wa taala wose na kutanishe mna ni mwe jahannam ndani mwake. Maka katari sana kabisa ndugu zangu Waislamu kuemanye ni sana kabisa kuishi na wazungu hiyo wikala na wazungu hiyo ufurahi nao hiyo uishi nao hiyo dini ya gose imwenga ukasole sire kwa Islamu hiyo uzigale kwa wazungu hiyo useke nao hiyo uje nao khande hiyo ugone nao hiyo masala lazima yamanye sana kabisa masala hayo lazima yamanye sana kabisa na munafiq kama ujere mgatimu wetu yumo sana kabisa. Bal ulama mufassirin ambaye kwamba wadalilishiza aino waqad nazala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha waitasiri ambaye kwamba barlamani na dastur huyo yose akwikala mnani barlamani mnani mwake mislamu wake marba ambaye kwamba gamu wa sheria ya Kiislamu na ibedele katika hukumu chatumikira katiba yani sheria mwachisha kaneva ngira zina nale kosona kwa migwe mbavi kaneva marka naba saru mwamko nale kigwe yena noitia sahi ni muislamu asainia katiba yikulonga ama dibunge likulonga yena hakika ni kafiri kamao. Man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun ni kafiri marka. Tayib, marka la shaka ni kafiri marka ulama mufassirin dalili wa kuigama kwamba barlamani uyosha kwikama ni barlamani mda wazungu wewe yuko ambaye kwamba Waislamu mna barlamani ya wazungu wewe yuko wingi na wingi sana kabisa wakutumika na katiba marka ao ambaye kwamba ni wazungu kama ambaye kwamba aivikie wazi ni wazungu kama wazungu wa mgati mwa yumo marka kabunge la wazungu hiyo ama kale bunge la ambaye kwamba usora tabia za wazungu hiyo ama sheria dini ya Kiislamu yose burburisho kutumika katiba hiyo usainie galamu yako hiyo hata goka shekhe gani wikafiri wene kama wazungu wao. Tayib, waqad hakika ambaye kwamba nazala ambaye kwamba sisereza simsereza ni alaikum renyuwe fil kitabi katika kitabu hicho ambaye kwamba an idha sami'tum kaneva mneva wakati kaneva mneva ayati la za Mwenyezi Mungu yukfaru biha ambaye kwamba zikukufurishwa wayustahzau biha ambaye kwamba zikusazigirwa fala taqudu sonomikale ma'ahum aho kusazigirwa aya hizo na kusazigirwa ambaye kwamba hakutoka na Mwenyezi Mungu hakutoka na mchume ama hakutoka na mtu mu'min salih mtu ana dini ama mtu shekha kutoka mahali shekha kutukanwa ama mahali shekha kukashafwa ama mahali ambaye kwamba Mtume Muhammad na masaba kutukanirwa marba kaneva huno uwezo halabe lakini unekala mgati mwao wewe ukaseka hiyo shekha anatoka na seka hiyo ama shekha anatunga na seka hiyo wana ambaye kwamba kama au kumtukana shekha dhambi za Muhammad dhambi katika dhambi Muhammad marka. Tayib, hata paka marka yakhudu ambaye kwamba wakengira fi hadithin simirizi ghairihi sio ya kutokana Mwenyezi Mungu na mtume wake sio hiyo ambaye kwamba ya kutukana mashehe sio ya kutukana maka aya za Mungu wanengira simulizi ndio usoma aya itogola nao ambaye kwamba sheka za zungu chitegereze ambaye chikalemga timu tegereze sheka zao wakati usidembi mali lakini kaneva ukaseka kwatukana aya Mwenyezi Mungu aseka kufurahi Kutukana mchume kufurahi, kutukana shekhe kufurahi, kutukana dini ya Kiislamu kwaseka wafurahi. Somaha innakum nyuwe wakatumo idhan mithluhum, hakika ambaye kwamba pamoja na wao ni kama ao ao kumtukana ambaye kwamba mchume, ni kama ao ao kumtukana Mnungu. Tayib, marba kaneva una uwezo halawe, kaneva una uwezo na somaha mtoe panga mdumu wesingo, kaneva walipita kumtukana mchume soma, waramgambe tetoba anagamba sana tetoba soma, endelea kumtukana mchume soma, wakati una uwezo soma mdumu wesingo. Tayib, inna Allaha Mwenyezi Mungu marka jami'ul munafiqina, Mnungu nakutanisha waja munafiq wal kafirina na waja marka makafiri fi jahannama jami'an, wose Mnungu nakutanishe katika mnani mwe jahannama wose kwa hamwenga. Tayib, innal ladhina waja amanu amini Mwenyezi Mungu, thumma badake kafaru wa kufri, thumma badake amanu amini Mnungu, thumma badake ambaye kwamba kafaru wa kufri. Marka hano aini yaonyesha amru marba kaivane Muislamu no akufriya agamgwa uya kwaitoba, agamgwa uya kaiva kurita ya uya kwa dini Kiislamu amevunja stafu leo kwa Mnungu analemera somaha wakati mwana sheria ya Kiislamu ni nguvu aho somaha mru yakomigwa. Tayib, kaneva anagamba suya kwa Mwenyezi Mungu wakati malekigwa hakomigwa mali marka anagamba sitobia alekigwa no ambaye kwamba akufuria naho agamgwa uya naho kwa Mnungu naho anagamba ambaye kwamba sanuye akomigwa anagamba suya naho marka alekigwa. Tayib, kaneva anafa yeye ambaye kwamba awiye kwa dini anafa hivyo somaha thumma zdadu kufran, manake ambaye kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tabaraka wa taala afia madhambi yaja ambaye kwamba matuhu ama shirki soma huyo nafe na shirki soma dhambi zake Mnungu haziafie, na kafiri nafe no kafiri wakaite toba soma Mnungu dhambi zake haziafie, ila ambaye kwamba na karise mwe jahannam maini. Marka innal ladhina waja amanu amini Mwenyezi Mungu thumma badaka ambaye kwamba kafaru wa kufri, thumma badaka ambaye kwamba amanu amini Mwenyezi Mungu, thumma badaka ambaye kwamba kafaru wa kufri, thumma badaka ambaye kwamba zdadu ambaye kwamba ziweke zaidi uzidie ambaye kwamba kufra uzungu wao, lam yakunillahu Mnungu siujamale kwao liyaghfira lahum ina Mnungu wafi madhambi yao, wala liyahdihim sabila wala Mnungu ambaye kwamba hawaharunishe mwesira ichumire male. Bashiril munafiqina Muhammad wa munafiq wa bishara wagambire bi anna lahum hakika ambaye kwamba wowo adhaban wa adhabu ambaye kwamba alimani kwaluma. Alladhina munafiq ni waja yattakhidhuna ambaye kwamba wakuagalusa alkafirina makafiri wakuagalusa awliya wakuagalusa mbuya zao min duni almu'minina chini ya mu'min wakuagalusa mbuya zao ayabtaguna ambaye kwamba wakaulamia indahum ambaye kwamba indal kafirina kwa makufari kwani wakaulamia al-izzata wakaula sharafu na izzimia na wamanya ambaye kwamba na wale ambaye kwamba kwa wazungu hakuna sharafu male. Munafiqi yule kavaka basa mzungu ukamgambira mie ambaye kwamba ni kwenyu mie ni kwa manyuwe mie ni vino hiyo ambaye kwamba istiza ambaye kusazigira Waislamu dini yao hiyo kumtukana mchume hiyo kaneva ukafiki wazungu na hakutogole manya wazungu hakutogole male kaneva ukafikiri kwa wazungu na sharafu nao manya wazungu na sharafu male. Tayib, fa inna al-izzata hakika ambaye kwamba sharafu na izzi lillahi jami'an kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ndugu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Sura al-Fatir unawagamba kwamba man kana yuridu al-izzata, huyu ambaye kwamba nagaloka kunga ambaye kwamba sharafu na manya ambaye kwamba falillahi izzatu jami'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala izza yote ambaye kwamba ikwake. Tayib, Suratul Munafiqin Mwenyezi Mungu akigamba ni kwamba walillahi al-izzatu walirasulihi, izza hakika ambaye kwamba iko Mwenyezi Mungu na mtume wake, walilmu'minina ambaye kwamba iko waja mu'minin, walakinna almunafiqina la ya'lamu, lakini munafiq ambaye kwamba hamanyi zema leo izza na sharafu ya hakika wala kwa wazungu ama ambaye kwamba kwa mabunge na amanye ambaye kwamba izza na sharafu kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tayib, waqad hakika ambaye kwamba nazzala ambaye kwamba simserezani alaikum nyuwe fil kitabi ambaye kwamba simsereza kitabu wa munafiqu nyuwe magambiro nyuwe Allah tabaraka wa taala amdigani munafiq mgamgo ambaye kwamba waqad hakika ambaye kwamba nazzala simserezani alaikum nyuwe simserezani nyuwe fil kitabi katika mwe kitabu an idha marka an idha sami'tum wakati kaneva mneva ayati la aya za Mwenyezi Mungu Yukfaru biha ambaye kwamba zozo zikukufurishwa mongigwa marka aya hizo mzirhebo so zikufurishwe kaneva una uwezo wa kaneva una uwezo somaha halawe. Tayib. Wayustahzau biha, ama mnaona aya za Mwenyezi Mungu ambaye kwamba zasezigirwa zagokuswa msezigiro wakati marka kaneva una uwezo reba kaneva una uwezo soma halawe yaho makasoroka mgati mwazungu ndani. Tayib, fala taqudu sonoka ma'ahum sonoka na mazungu ndani mahali marka ambaye kwamba aya za Mungu azikupingwa ambaye kwamba amesozigirwa, lakini jero bunge jero ama hiliwani jero kaneva jero kwe katiba jero kukatoigwa ambaye kwamba en vocha iya kitabu chibedelwe ambaye hukumu ino ambaye kwamba Kiislamu ibedelwe yene akatoa vocha kawara kekamra mwazungu ndani ama saini etia kalamu ye ba saini yaye agamba menebedel hukumu hiyo haregoswe vino demokradio kuna vino kuna uhuru mwanadamu hingo uhuru wake hiyo kaneva yena yabambe kwamba na saini ya yena marka kafiri marka yena kafiri. Tayib, fala taqudu sono mkale marka ma'ahum pamoja na wazungu mkale ambaye kwa mahali dini ya Mungu ikupingigwa sono mkale mahali no mwaseka mgati mwao ama no mwarizikana ama nyuba no mwanzo wao katika ao marka kutoka za Mungu. Tayib, hata paka marka yakhudhu ambaye kwamba wanaingira fi hadithi ghairihi, lakini kaneva ni simwirizi nduhu ikusimirwa mahali simwirizi sio simwirizi ya kupinga aya za Mungu wala sio kutoka na mchume sio kutoka na manabi sio kutoka na marka masahaba wala sio mashekhe simwirizi nduhu soma na wazungu na munafiku wadaha kasimira mkati mwao haina shida mali. Tayib, lakini kaneva ni azam nungu soma fala taqudu ma'ahum sonom kale mkati mwao, lakini kaneva mnekala mkati mwao azam nungu zatukanwa ama zapingwa innakum idhan mithluhum, hakika ambaye kwamba nyuwe wakatuma ama kama zungu wa marka aya adeka marka inna allaha Mwenyezi Mungu jami'ul munafiqina mnungu ni yuja ambaye kwamba yuja kunga kakutanishe wa munafiq wal kafirina jama kafiri siku ya kiyama fi jahannama jami'an na kakutanishe mnani mwe jahannama wose kwa hamwenga. Hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wallahu a'lam.